Bwana Zuchu tuliona alikaa kimya tangu haya mambo ya Rita kuvujisha voice akizungumza na Idi Santos ndugu yake na Diamond Platnumz, na Idi Santos alikuwa akimwambia Rita kwamba Diamond Platnumz amemtuma wakutane Bahari Beach, na Diamond Platnumz bado anampenda sana Rita na vitu kama hivyo. So watu wakamsema sana Zuchu na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu Zuchu si ndo mke wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo watu wakasema bwana Zuchu, Diamond Platnumz huyu bwana atakuua wewe kwa sababu Rita inavyoonekana ni kuwa bado anapendwa sana na Diamond Platnumz, ndio maana ndugu wa Diamond Platnumz Idi Santos bado anahangaika na Rita ili ku hakikisha wanarudiana na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu alikuwa kimya, alikuwa hajaongea lolote chochote licha ya watu wengi kweli kweli kuzungumza vitu mbalimbali, lakini Zuchu alikuwa kimya. Sasa hivi Zuchu bwana alichoamua kukifanya ni kutembeza block tu. Hilo ndo jibu la Zuchu kuwa hataki mazoea, hataki ushikaji, hataki mazoea. Kila mmoja afanye mambo yake, kila mmoja asionane na mwenzake. So ukipita sasa hivi kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Zuchu, alafu ukamsearch hapo Diamond Platnumz, utakuta Diamond Platnumz bwana kala block ya nguvu sana, hayuko pale. Na nimetoka kuletea pia Idi Santos na hivyo hivyo kala block pia ya nguvu sana, hayuko pale. Hii inaonyesha kuwa Zuchu bwana kachukia sana, licha kuwa hajazungumza lakini kachukia, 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 kachukia sana. Sasa maoni ya watu ni mengi baada ya kuwa Zuchu bwana yeye alichokifanya ni hicho, kumramba block Diamond Platnumz. Huyu anasema kwenye yale mahojiano ya A-list nimeona kuna majuto mengi kwa wale wadada kwa sababu ya kushindwa kusoma alama za nyakati. Zuchu wewe uko miaka 33, ukishindwa kuchanga karata zako vizuri kwa sasa, baadaye utaishi kwa kujilaumu. Mwenzio Hamisa alikuwa anaenda na kurudi na familia haikumpenda kisa umaskini, ila mwangalie sasa hivi alivyo, japo hajafika ila ana uafadhali. Zuchu maisha hayaishii kwa Diamond Platnumz ambaye hata sioni cha maana alichokufanyia zaidi ya vizawadi vya perfume na cheni. Maana kusafiri anasafiri mwenyewe dina mpaka Valentine, kukufurahisha mpaka happy birthday. Hakuna range alokupa wala vitsi. Anasema zaidi ya kuvunjiwa heshima tu, sio kwa mashabiki tu hadi kwa familia yake. Anasema haya wewe majuto ni mjukuu. Huyu anasema umemaliza, maana sio uongo kabisa. Na hapo hajazaa, akizaa ndo kwisha habari yake, atapigwa matukio si size yake, atapigwa matukio ambayo si size yake. Anasema you just said the truth. Zuchu anatumika na kuzalilishwa tu, hakuna zawadi ya maana ashawahi kupewa. Imagine, but she is so thick to understand. Huyu anasema kwamba wataona kama humpendi Zuchu, lakini umeongea ukweli kabisa. Kila siku ana kazi ya kurusha vijembe. Zuchu atulia, anajimudu na kila kitu, kwamba anajimudu kwa kila kitu. Kwa nini Diamond Platnumz am stress kila siku binti wa watu? Huyu akaja akasema kwamba nimejisikia vibaya sana, nimeumia vibaya sana, utadhani mimi kwamba utadhani ni mimi. Umeongea point sana. Na pia kuna kumng'ang'ania mtu kumbe unajizibia riziki ya mtu ambaye ni sahihi kwako. Anasema kwamba ambaye kaumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano ulisema Hamisa ni sawa kuzoea, kwamba ni sawa kuzoea ni ngumu, lakini maumivu, huzuni haziwezi kudumu milele. So Zuchu akubali kuachika na kumwachilia huyo, hata kama atakuwa mpweke kwa muda na maumivu, ila kuna siku Mwenyezi Mungu atamletea mtu sahihi ambaye atafuta maumivu yake yote. So hao ni mashabiki wanamshauri Zuchu. Huyu anasema kwamba haya mambo ya block and ni block ni utoto. Mtu kama humtaki anza kumtoa akilini, moyoni mpaka kwenye figo, sio Instagram. Sio Instagram.
So huyu hapa anasema mambo ya kuwa ni block, na nini sio kitu. Huyu anasema halafu ndo zake na Diamond Platnumz kashazoea, anajua tu akienda kumwomba msamaha kuisha habari yake. Kamuoa ndoa ya mkeka, kumzuga ili asitoke kwenye lebo, ili aendelee kumuingizia maokoto yeye, kwamba kumuingizia maokoto yeye. Sasa shoga Kidawa anang'ang'ana kutwa, mume wangu mume wangu. Anasema juzi hapa shabiki alitaka kumhagi Diamond Platnumz eti mume wangu hapana, kwa kweli huwezi kumhagi. Zuchu ni kama vile ana utindio wa ubongo. Huyu akaja akasema kuwa kumbe wewe Zuchu hajakublock. Huyu akaja akasema kuwa mimi bado nashangaa kwa nini Zuchu hajakublock wewe. Huyu akaja akasema kwamba Rita anajisumbua tu, hawa bado watarudiana na watakulana tena na Zuchu atabaki kuwa main. Mbona Rita anajisumbua tu? So hao ni mashabiki wa Zuchu. Wanasema Rita ni anajisumbua tu. Zuchu atabaki kuwa main. Wanasema utoto mwingi, kesho una follow tena, kama ni kumove on, move on mdogo wangu, maisha hayapo kwa Diamond Platnumz peke yake. Japo mdogo wangu, tutoe ushauri kwamba njoo mdogo wangu tukupe ushauri, maana tushakubuhu kwenye haya mambo. Mwingine anasema kwamba wanaotaka kuongeza okay. Mwingine anasema kwamba atarudi mwenyewe, ila binti anapitia mambo magumu sana huyo. Utafikiri kamzalia watoto 10. Anasema kwamba hataki kuondoka kwa sababu ya watoto. Mateso ya nini mwanaume aliyeshindwa na kinazali utamuweza wewe? So hizo ni baadhi ya komenti za watu baada ya kuwa Zuchu bwana kampiga bloko ya nguvu Diamond Platnumz.